Moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inalikabili jimbo zima la Nyamagana ni upungufu wa maeneo ya kutolea huduma za afya. Na katika hayo, ndugu wananchi, tuliahidi kujenga vituo vya afya 6, tukaahidi kujenga vituo vya afya 2 na zahanati 6, tuliahidi kukamilisha wodi za wamama na watoto kwenye hospitali au kwenye kata 2, kata ya Pamba na kata ya Mahina. Leo nimekuja kwenu kuambia na kuja kuomba kura nikiwa na uhakika. Tumekamilisha ujenzi wa kituo cha afya kimoja ambacho kiko kwenye kata ya Igoma na cha pili kinaendelea pale kwenye kata ya Fumagira. Kwenye sekta ya afya, kata ya Igoma peke yake ina miradi 19. Miradi zaidi ya 16 ikiwa ya sekta ya elimu na miradi mitatu ya sekta ya afya. Leo nakuja kwenu kuambia watu wa Igoma, kazi kwenye sekta ya afya mlionituma nimeikamilisha kwa 100%. Kati ya hospitali 6 tulizoahidi kujenga, tumejenga 5 kati ya hizo 6. Tumejenga zahanati ya Isamilo, tumejenga zahanati ya Mandu, tumejenga zahanati ya Mkuyuni, tumejenga zahanati ya Bulale kule Buhongwa, tumejenga zahanati ya Isebanda kule kwenye kata ya Lwanima. Zote zimekamilika, kati ya hizo 5 zinatoa huduma. Leo nimekuja kuambia tumejenga mradi wa matenki 4 ya maji makubwa kwa zaidi ya milioni 38 na kusambaza mtandao wa bomba. Ukienda Isamilo, ukienda Bugarika Igeregere, ukienda Nyegezi na Mkolani, ukienda kata ya Lwanima kule Igwambiti B. Na matokeo ya miradi hii, leo tunazungumzia mradi wa usambazaji wa bomba wenye zaidi ya bilioni 17 kutoka kwenye kata ya Lwanima pale Sawa ya chini. Ukipitia hapa ni karibu tu, ukitoka Kakebe unaenda Kanindo unaingia Sawa. Mradi wa bilioni 17 utakaosambaza maji zaidi ya kilomita 9 kutoka maeneo ya Butimba kwenda pale Sawa, ambapo tunajenga matenki mawili makubwa pamoja na kusambaza bomba. Tunajenga tenki moja la booster litakuwa na uwezo wa lita milioni 2. Tenki limekamilika zaidi ya 80% sasa hivi. Leo nimekuja kuambia kuanzia mwaka huu wa fedha, bunge lililomalizika tarehe 26 Juni, serikali imeamua kuanzisha mradi wa umeme wa gharama nafuu utakaoitwa Periurban, ambao utatekelezwa kwenye mitaa yote ambayo haina umeme ya jimbo la Nyamagana na jiji la Mwanza. Naombeni sana tushikamane kuhakikisha tunatatua changamoto za Nyamagana. Uko wakati tutakubali kufanya siasa za sanaa, na uko wakati tukubali kufanya siasa zinazotuvusha hapa tulipo leo.
Sema baba, sema.
Nataka niwaambie, hatuwezi kupata maji, hatuwezi kuwa na uhakika wa umeme kama na mimi ningeamua kuwa mbunge wa sanaa.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi milioni 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.